Katika episode nyingine ya kufurahisha kabisa ya Kamal Steel Mr. Tanzania 2017 kupitia hapa AzamTV kwenye channel ya Azam 2. Ni ukweli ulio wazi kabisa kwamba AzamTV bwana wamekuwa wakisupport kwa moyo wote michezo hapa nchini kwetu pamoja na Africa Mashariki kwa ujumla, na sisi tuna furaha kubwa mno. Shukran sana kwa AzamTV bwana kwa kushirikiana nasi kukuletea wewe shindano hili la Kamal Steel Mr. Tanzania 2017. Hapa ni Mayfair Plaza na tayari washiriki wa shindano la Mr. Photogenic wapo tayari kabisa kujiandikisha.
Ah. Am I photogenic?
You're not.
Eti I'm not looking at some photogenic. Kuna wale mabingwa ambao wakiitwa kwenye picha za watu waga ni waharibifu. Yaani wakipiga picha tu zishaharibika. Na manyumbani tunawafahamu vizuri sana. Sasa leo nataka tuwaone maphotogenic leo. Je, ndio wale walikuwa wanaunguza picha nyumbani au wale ndio wakipiga picha mara ya kwanza mara ya pili mnawaita tena njoo tupige picha nawe ili mradi tumwanga nawe upate siku hiyo. Na nimeshaona washiriki pale. Wengine wanatetemeka tetemeka, wana hofu, wana uoga. Lakini kote kule kote kujiamini. Lakini mwisho wa siku wote wanataka kushinda katika shindano hili.
Ni kweli.
Lazima wajiamini bwana. Au unaonaje, unafikiriaje Mona?
Kweli kabisa Shafi, kujiamini ni kila kitu. Na leo hii kutakuwa na prejudging, ina maana kwamba watachujwa ili kwenda level nyingine. Kwa hiyo kujiamini kwao lazima kutawasaidia wao kutoka hapa kwenda ngazi nyingine.
Yeah, kujiamini.
Ni kila kitu.
Na vile vile basi kesho kutakuwepo na wale, kuna Mr. Handsome. Am I handsome? I'm asking again.
You're not.
Sasa mimi niko katika kundi gani jamani? Mbona mimi mnanichanganya? Maana kuna sura nyingine hizi basi tu kwa sababu zimekaa kwenye TV wanazifahamu wengi, ndio maana tunapata umaarufu momo. Basi kesho kutakuwa kuna mchujo wa wale ma handsome pamoja na Mr.
Ndio.
Tanzania wazee wa kutunisha misuli. Kwa hiyo bado mchaka mchaka upo, ndio kwanza.
Kabisa. Unaendelea. Basi wacha tuende kwenye kibanda cha kuandikishiwa washiriki ili tuweze kuongea nao, tujue mtazamo wao, hofu na kila kitu. Wengine nao wana mbwembwe hatari.
Sasa namuona jua ukiona kumetumwa na jambo, naenda kumhoji Mr. Tanzania. Wewe nenda kule kwenye mabanda mwaka 2002, na ndio maana nimevaa
Mr. Tanzania yupi? We Nyakasha Norbert Ntwenya.
nyakasha huyo mwaka 2000.
Hey, usithubutu. Yaani unawezaje kumhoji bila mimi?
Yaani wewe Mona, sikiliza nikwambie, wewe unakwenda kule na utachukua muda mrefu sana, utachukua muda mrefu kwenye mabanda mpaka pale session itakuwa imeshaisha, jioni imeshaingia.
Kwa hiyo
Sasa mimi ndo nataka nikamuwai sasa hivi, unajua young man.
sasa sikia nikwambie baba, sikiza nikwambie. Unaenda pale unaongea vitu vingine mpaka mimi nifike, na hiyo ni amri.
Sijakusikia vizuri, labda masikio yangu, labda mimi sijasikia sikia vizuri.
Aha. Sasa jifanye hujanisikia. Mimi naenda kwa subiri, naenda kwa producer, namwambia akutoe kwenye hiki kipindi maana naona ushaanza kunipanda kichwani.
Kidole.
Anakufukuza, mimi nakwambia.
Kidole hicho sijui ndio umetumwa hivyo. Producer hajaruhusu kunyoshana vidole, karuhusu kutangaza kipindi show. Sasa wewe nenda, simuogopi.
Unasema umeogopi?
Mimi simuogopi.
Naenda.
Nenda bwana wewe. Hivyo wewe unajua mimi umuhimu wa kwenye kipindi hiki. Unafahamu vizuri. Na nakwambieje simuogopi. Wewe unafikiri atakuwa yeye ni mjinga kiasi gani mpaka nifukuze mimi mtu very special. Anaweza kaenda kweli huyu. Ngoja niende kwa Mr. Nyakasha.
Nipo na mshiriki mwingine hapa wa Mr. Photogenic 2017. Mambo vipi?
Poa za kwako.
Safi, karibu.
Asante.
Umejiandaa vizuri?
Shajiandaa vizuri vya kutosha.
Kwanza hizi rasta zina gharama ya shilingi ngapi kwanza?
Gharama yake ya kawaida tu, hela ya Kitanzania.
Unajiamini kwamba utashinda Mr. Photogenic?
Najiamini nitashinda na ndio maana nimekuja kujiandikisha na kushiriki katika kategoria ya photogenic.
Kitu gani kinachokuaminisha wewe yani tofauti na wale wengine?
Kwani si unaona rangi adimu, black nini?
Haya bwana, kabla hata ya kufika hapa, ulivyokuwa unajiandikisha kwenye shindano hili, ulikuwa unategemea nini?
Matarajio yangu ni kushinda vile vile na kukuza mchezo. Mchezo manake photogenic ni mara ya kwanza, kwa ni mchezo wa kawaida bodybuilding. Kwa hiyo photogenic nafikiri kikubwa zaidi ni kuendeleza mchezo yani.
Okay.
Umeona, ndio kitu kama hicho.
Ushapima kilo?
Nishapima kilo 84, urefu na 171.
Una kilo ngapi? Urefu? Wacha. Unacheza basketball au unacheza mchezo gani?
Nafanya kila sports.
Wacha bwana.
Kweli kabisa.
Kama?
Kama mpira, boxing, kickboxing, kabwela, dance, kila kitu.
Aha. Haya bwana, poa. All the best. Haya bwana. Mambo vipi?
Poa, vipi nakuwa?
Naongea na nani?
Sadat Rajab.
Sadat.
Yeah.
Okay. Upo katika Mr. Photogenic.
Yeah, Mr. Handsome.
Ah, Mr. Handsome. Serious?
Serious.
Are you handsome?
Yeah, I'm handsome.
Nani amekwambia kama wewe ni handsome?
Ni mwenye nani watu kibao wana
What au bebe baby nini?
bebe bebe kila kitu.
Wakati unatoka nyumbani bebe anakwambia bebe nenda tu, yani wewe utashinda.
Yeah, anambia nenda.
Hajasikia wivu kwamba wewe unaweza ukaonekana na watu wengine?
Hamna,
Okay. Una expect nini huko ndani kwenye mashindano? Unafikiria utakutana na kitu gani kutoka kwa majaji au kutoka kwa waandaaji?
ushindi tu. Ushindi kwa sababu najiamini nachokifanya.
All right.
Yes, batishi.
Ushapima?
Nishapima.
Hamna mtu anakusumbua hapa? Kweli?
Yeah.
All the best. Mr. Photogenic.
Yeah.
Mambo vipi?
Poa, mambo.
Poa. Wewe ni photogenic?
Yeah.
Una uhakika gani?
Na uhakika kwa sababu najijua, ndio maana nimekuja kushiriki.
Jina lako?
Naitwa Emmanuel Geoffrey Lema.
Una miaka mingapi?
30.
Haiwezekani.
Yeah.
Unajua jinsi unavyoonekana, unaonekana kama miaka 18.
Hakuna sura yangu ilivyo.
Kweli?
Yeah.
Ulivyojisajili kwenye hili shindano, ulitegemea nini? Yaani kwamba watakuangalia nini, watakujudge vipi?
Kwa sababu vigezo walivitoa, walituandikia katika kwenye SMS na sisi tukajifunza. Kwa hiyo nikajijua kabisa katika kwenye section fulani mimi ni mtu fulani. Kwa hiyo lazima niende.
Okay.
Yeah.
Safi sana bwana. Ushapima uzito.
Yeah, nimeshapima, niko fresh, niko poa.
Uko poa kabisa. Kipressure? Mbona unaona kama unadunda sana moyo?
Hakuna, niko poa.
Ah, kweli?
Yeah.
Haya bwana, kila la heri.
Poa poa.
All right. Haya bwana, huyo ni mmoja tu wa washiriki wa Mr. Photogenic 2017. Ujue raha sana yani ukiwa mbebe katikati ya, au sio, mami Mr. Photogenic. Karibu bwana, unaitwa nani?
Mimi naitwa Edwin Bernardo Nanguka.
Edwin. Na wewe?
Ankola Mwiru.
Anko.
Ankola, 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 yap.
Ankola. Ankola Chalia Arusha nini?
Yap, yap.
Bwana umetoka huko mpaka hapa kuja kurepresent.
Hapana, mimi niko hapa hapa Arusha nyumbani, sema makazi huku.
Okay, unajiamini kwamba utashinda Mr. Photogenic?
Najiamini.
Kigezo gani kikubwa ambacho unacho wewe tofauti na wengine?
Kigezo ni vigezo vyote vinavyotakiwa, mimi ndo nimevizingatia.
Eti anakushinda huyo?
Yeah. Hapana, hawezi kunishinda.
Sasa mbona kwanza unaongea kama hujiamini kwamba anakushinda?
Najiamini.
Chalia Arusha iko vizuri.
Hapana, najiamini. Yes.
Kitu gani unategemea kukikuta huko kwa majaji ndani?
Kwanza ningependa kabisa, yani ningekuta kitu ambacho haki itendeke vizuri. Nitafurahi sana kama haki itatendeka vizuri kwa majaji wetu.
Okay. Umefurahi shindano hili kuletwa?
Nimefurahi sana.
Liendelee au liishie hapa hapa?
Nitakuwa liendelee.
Baada ya wewe afu aje mwingine, maana wewe ndio utakuwa mshindi mwaka huu.
Ndio.
Haya bwana, kila la heri. Ushapima?
Yes, niko vizuri kabisa.
Uko vizuri? Hauna pressure yoyote?
Niko safi.
Poa kabisa. Bwana, maphotogenic ndio hao bwana, mwaka huu hatari hatari. Hebu tuchukue picha moja kwanza. Ya kibabe sana hiyo. Sasa maphotogenic poa mmenuna. Hiyo ni Mr. Tanzania, Mr. Photogenic na Mr. Handsome 2017 inayoletwa kwako na Pilipili Entertainment. Hatari. Yaani sio kama ni joto. Yaani ujue ukiwa na mababies kama hivi yani. Umeona yani una shida, unajua. Naongea na nani?
Naongea na Mohamed Sheri,
Mohamed
Obote ina.
Obote. Okay, niko na Obote na Mohamed afu mpo kwenye Mr.
Mr. Photogenic
2017.
17.
Nani mshindi?
Mimi ndo mshindi.
Mimi nipo category la Mr.
Obote nani mshindi?
Handsome, yes.
And you are handsome.
Yeah.
Nani?
Thank you.
Bebe amekwambia kama wewe ni handsome?
Muda mrefu sana natambua ile, yes.
Ete. Basi bichwa hilo.
Sio bichwa hilo.
Jamaa handsome.
Jamaa handsome, ndugu yangu wa damu, kama mwanangu anaenda huko mimi nakuja huko.
Wacha.
Sikatana.
Kwa hiyo nyinyi mmepanga mje kuchukua hela.
Sisi hela yetu hii, kuna nini?
Mshindi mimi, mshindi huyo.
Kweli?
Amini hivyo.
Okay. Wacha tuone kama hawa jamaa ndo washindi. Huyu anasema yeye ni Mr. Handsome na huyu Mr. Photogenic, si ndio? Sawa sawa bwana. Umepima?
Nishapima.
Una kilo ngapi?
Na kilo 76.
Mimi bado sijapima kwa sababu ya leo mimi hainihusu sana, mimi nadhani ya kwangu kesho kutwa.
Lakini unahisi una kilo ngapi?
80.
Okay, inawezekana lakini bwana. Haya bwana, kila la heri. All the best. Haya. Bwana, mwaka huu rafiki yangu mjini hapa mtanikoma yani, si unaona? Mambo vipi?
Salama tu.
Unaitwa?
Richard Mpemba.
Richard.
Naitwa Haru.
Haru.
Naitwa Mrisho William.
Mrisho.
Don Bosco David.
Don Bosco. Yes. Mna mababies huku mlipowaacha nyumbani?
No.
Mimi ni naye.
Unajua baridi.
Baby lazima. Hivi unadhani hapa kwenye kuchaguliwa wewe utapita?
Lazima nipite, vigezo vyote ninavyo na confidence ya kutosha. Mimi kama Richard Mr Photogenic 2017.
Ukiniangalia unaweza ukanijaji hata sasa hivi ukanipa ushindi wangu.
Watu wanajiamini.
Nadhani hakuna pingamizi lolote. I'm Mr. Handsome 2017.
Hatari.
Yeah, nadhani ushindi wote huko mezani, tuwache majaji.
Sasa mimi ningekuwa judge sijui hata ningemchagua nani kiukweli. You all look good kabisa kabisa. Kitu kimoja kwa washiriki wenzio?
Tukutane tu siku ya mpambano basi.
Kujipanga.
Wajipange wao.
Yeah.
Wewe umejipanga.
Yeah, kujipanga ni muhimu sana. Sababu kila mtu anajipanga. Kwa maandalizi ni ya muhimu zaidi.
Walale tu siku ya mashindano.
Haya bwana, nyinyi mlale ili jamaa aondoke na ushindi. Asante sana bwana, kila la heri. Wakati mnajiandikisha kushiriki katika hili shindano, mlijua zawadi yake ambayo mnaipata? Eh?
I like it.
Utaitumia vipi?
Milioni 5 itaweza kufanikisha ndoto zangu ambazo nilikuwa nimejipangia before. Kwa hiyo nikipata nitatoka hatua moja kwenda another.
Da, mi future yangu ni kufungua gym yangu mimi mwenyewe. Kwa hiyo nitaongezea katika pesa ambayo niko nayo kidogo niweze kufungua at least ka gym, watu wanakuja wanafanya mazoezi, tunawatrain wapate mionekano mizuri yani.
Wacha.
Kiufupi nitakula bata nijipongeze
Huyu jamaa rafiki yangu, unaipiga yote bata.
Yote kama kawaida.
Sasa starehe bwana, starehe gharama eh.
Starehe nzuri, inapendeza sana yani sana, sio kidogo.
Na wewe?
Nadhani itanifanya ni kwamba nipige hatua kidogo kwa vile ambavyo nilikwama kuvifanya, basi nadhani nitavifanya visogee mbele.
Haya bwana. Wengine hela ya zawadi watailia bata, wengine watafungulia jimu, wengine watachukua mababies.
Hiyo ndo raha ya Mr. Photogenic 2017. Leo bwana, hebu tuishie hapa. Tukutane tarehe 26 ambapo tutakuwa tena na shindano lingine la Mr. Handsome. Mimi naitwa Yvonne Cherry Monalisa kwa niaba ya Pilipili Entertainment na Tanzania Bodybuilding Federation. Nikuage tu, uwe na wakati mwema.
Na 2007 nimeshindana huko Mr. Asia, nilikuwa ndani ya Sri Lanka. 2010 hapa nimekwenda Mr. Africa, ilikuwa ilifanyika Ghana, Accra.
Kama kawaida jamani, karibu tena katika show yako nzuri kabisa ya Kamal Steel 2017 Mr Tanzania. Nimekosea?
Kamal Steel Mr. Tanzania 2017.
Sasa ulimi wenyewe si hauna ulimi bwana.
Tunakuelewa.
Ndio hivyo. Basi mimi mzee ukichapia ndio imepita. Tulikuwepo na vionjo, tulimoji Mr nani yule pale kipindi kile
Mapugilo.
Mapugilo kutoka kule tukamgusia gusia, nikamgusia gusia kidogo kuhusu Mbeya kule mambo ya Senga. Mwe wonide mwe twambombo ulipo eh. Sasa leo na wenyewe kuna makabila mengine hapo hapa, lakini vile vile ipo Ngwendu ngwendu lile kwa raha zako.
Kaingiaje?
Tunafungua show. Nilikuwa mbunge mtarajiwa, lakini bahati
Wewe, kwanza kaingiaje huyo? Kaingiaje?
Naye alikuwa anataka kushiriki Mr Tanzania, Mr Tanzania 2017. Lakini leo vile vile tunaye mwingine kutoka Sumbawanga. Unafahamu Sumbawanga wanapozungumza wewe?
Sijui.
Lafudhi yao yani balaa duniani. Nitaongea naye mtu wa Sumbawanga hapa, Mr nani?
Mr. Nyakasha. Nyakasha. Atatuambia mwenyewe ninavyotamka. Ila tumuite Norbert Mtwenya ambaye alikuwa Mr.
Nyakasha Norbert Ntwenya
Tanzania 2002.
mbili. Karibu sana. Nisikia sana kutoka Sumbawanga huko, hatari, shati laanikwa.
Bwana shati linaandikwa wapi?
Tulia hapo hapo, lilikuwa ndani.
Ni kweli eti?
Yeah, way back in a history kweli hivyo vitu vilikuwepo. Yeah, lakini nowadays vitu vimeisha.
Mtu anatundika shati angani na lina
Anatundika angani, anaendelea na story, labda anakunywa yake maji, hayaweki mdomoni.
Ha?
Anaweka zake pembeni, dakika 0 unakuta kitu kiko empty, anarudisha, anaendelea na story.
Sasa acha hiyo mjukuu wangu Mona, kuna moja hiyo, wazee mnakaa mnapiga lita mnapiga lita mnapiga lita, kumbe kuna mtu kadaivetiwa kwenda masuala msalani. Kwa hiyo unamuona mtu kuanzia asubuhi, yani kakaa pale pale, unajiuliza huyu apate haja ndogo, kumbe mtu amemdivert. Hatari sana, raha sana. Tulia hapo hapo, ukihangaika na kugeuza mti tunakuwa tunakukata tu. Mr Tanzania Kamal 2017, usitoke mjukuu wangu eh.
Bwana, anyway, hebu acha porojo zako basi. Turudi sasa kwa Mr. Tanzania 2002. Karibu sana bwana. Hii jina lako ni Nyakasha.
Naitwa Nyakasha.
Lina maana gani?
Nyakasha ni mlezi.
Okay. Wewe unalea nini sasa hivi?
Actually mi natoka chief family. Upande wa mama ni machifu, upande wa baba ni machifu.
Hebu tuelezee safari yako ya Mr. Tanzania miaka 15 iliyopita. Ilikuwaje kwanza, unakumbuka?
Nimeanza game, yani ku training bodybuilding nikiwa na 14 old years.
14.
Yeah, namaliza darasa la 7 mwaka 94.
Hatari ndugu yangu. Haya sasa, turudi kwenye Mr. Tanzania yenyewe. Wewe kama Nyakasha imekusaidiaje?
Mimi baada ya kushinda Mr. Tanzania hiyo 2001 kwenda 2002, hatukuwa na zile zawadi nono za kusema zinaweza zikakufanya uka step up. Sababu mimi nakumbuka nilipewa shilingi 500,000, nikapewa na nafikiri computer, Klaus walinipa computer, wakanipa kingamuzi miezi 6 bure. Yeah. Na TV nafikiri nilipewa TV ya Nishinda 500,000 na TV ya chogo ya nini ile.
Ya chogo.
Lakini nzuri ilikuwa.
Yeah.
TV wakati huo ilikuwa chogo.
Kwa hiyo nilivyoshinda ikibidi niende na lile kombe kwa sababu niliingia kama Mr. Rukwa. Nilikuwa Dar es Salaam lakini nilikuwa nawakilisha mkoa wangu.
Okay.
Kama Mr. Rukwa. Kwa hiyo ikawa Mr. Rukwa ndio Mr. Tanzania.
Aya jamani, tupo na Mr.
No 2002 aka No Fear.
Tanzania 2002 No Fear aka yes, miaka 15 imepita sasa. Leo ni 2017.
15 na 7.
Mr. Tanzania imerudi tena. This time around Kamal Steel Mr. Tanzania 2017. Na zawadi ya Mr. Tanzania safari hii bwana ni gari mpya na shilingi milioni 10 pesa za Kitanzania.
Mimi niliona
Lakini pia jamaa
atapaa.
umejipangaje? Unarudi ulingoni ama unabaki kutazama vijana wanafanya nini?
Narudi lazima nitetete taji langu.
Kuna vijana. Hebu
Sasa
Lazima
mwambie sasa.
hebu sikiliza.
Mwambie tuliokutana nao.
Kuna kijana mmoja yani anaitwa Obadia. Yaani nilivyomkuta nikashindwa kutofautisha kwamba ni binadamu wa kawaida au ni binadamu yupi. Manake nilikuta yani kakatika katika humu, yani nikasema aise, yani huu mkono wangu ukiukamata hivi kwa mfano, yani ukaweka hivi ukaongeza na mwingine hapa, unakuwa ni mkono mmoja.
Wanawake.
Sasa nikajiuliza hata viburudisho wenyewe wakiona hapa kweli wanaweza ukapita kweli hapa. Sasa huyo Obadia nikamkuta pale maeneo ya Buguruni. Kwanza nilivyomuona tu sikutaka kumsogelea, nilimpa tu haya mbalimbali, halo, nikatimua. Sasa haikupita tu hapo, moja kwa moja nikatoka pale moja kwa moja nikaenda mpaka nanili hapa P P P hiyo hiyo ndio tamka wewe, gorofa ya 6 ya 5, nikakutana na somebody huyu nani anaitwa Omari.
PSPF ya 5
Ile nafika tu nakuta tu bwana we, yani kitu alichokinyanyua you can't believe, yani kama ukaniweka kwa lisali moja hapa, nani nazimia hapo hapo, naye kapasuka. Sasa nimekuja kwako hapa, yani ulivyoniambia kwamba unashiriki kwa mara nyingine, nikasema sasa hichi kifo, je, wale mabwana hawatii hofu? Hilo ndio swali langu, hauogopi
kama nilivyokuambia, I'm a lion in the jungle.
Yaani Simba msituni,
In the jungle.
wewe baba unazungumza?
Achana na hiyo kuwa 2002 nimeshinda, ila pia nishakwenda mashindano 4 tofauti na hapa. Alafu mwaka 2004 nilikuwa Mr. United Arabic of Emirates,
UAE.
UAE, namaanisha Dubai, hapo ndani ya Dubai.
Bwana we.
Mwaka gani hiyo?
2000, mwaka 2004 na 2007 nimeshindana huko Mr.
2004.
Asia, nilikuwa ndani ya Sri Lanka. 2010 hapa nimekwenda Mr. Africa, ilikuwa ilifanyika Ghana, Accra. Yeah.
Unataka kuniambia kwamba muda wote huo umekuwa ukifanya mazoezi mpaka leo hii?
Yaani siku zote ndoto yangu ni kuwa Mr. Olympia. Kwa hiyo I never give up.
Ndio nilikuwa naenda hapo hapo. Subiri wewe, six pack wewe unazo? Akuonyesha six pack wewe unazo? Wewe unazo sasa, atakuonyesha.
Subiri kwanza. Sikasema anashindania.
Si utulie sasa, six pack wewe unazo?
Subiri kwanza sasa.
Hata kama umeniambia kwa siri, umeniambia kwa siri ndio, lakini nasema hata kama ushindani sasa unaleta six pack ya nini?
Mimi nashindania sasa. Mimi nashindania. Brother, subiri basi kwanza na wewe mwanarika.
Hebu tulia bwana, tulia kwanza. Tulia. Wewe akija mke wako ndo utamuuliza maswali mengi.
Sasa mke wake si atakuja.
Ameongea point nzuri kuhusiana na chakula.
Okay.
Mimi ndio maana nilikuwa nataka nijue diet yake sasa.
Diet.
Yaani kuanzia kwa mfano sasa, kuanzia asubuhi mpaka unapoenda kulala, yani diet yako ikoje?
Nafanya mazoezi mara mbili kwa siku, lakini asubuhi nafanya cardiovascular. Cardiovascular ni
Unajua?
cardiovascular namaanisha nafanya jogging, nakimbia beach mchangani kwa ajili ya kujenga vitu fulani muhimu vyenye point kubwa kwenye mwili wa bodybuilding.
He's very honest person. He's decent and he know what he's supposed to do. He knows his responsibility. A man is supposed to know his responsibility. That's the first thing.
Nikitoka beach narudi zangu nyumbani, nakuta mke wangu ashanichemshia mayai yangu 10,
Aha. Acha masia.
nakula 10 ya kuchemsha.
Mayai mangapi?
Sasa baba, kama umefuga kuku si wanaisha wote jamani. Watatotoa kweli?
Na inabidi uzingatie kwa sababu unapiga tu ile white egg, unapiga sweet potato,
Okay.
Oh, viazi vitamu.
Viazi vitamu namaanisha.
Vya kuchemsha.
Vya kuchemsha.
Aha.
Na maziwa yangu, hiyo ni breakfast.
Aha. Asante. Mchana uli nini?
Mchana napiga zangu beef grill. Yaani nyama ya ng'ombe ya kuchoma, yeah, na wali wangu wa kuchemsha.
Ya kuchoma. Wali wa brown wa kuchemsha.
Brown rice, yeah, kuchemsha uweke mafuta.
Ndio, ndio.
Unajua katika interview yoyote ile, yani kwa mfano mwanamuziki akihojiwa huwaga anatoka kionjo. Sasa mimi nataka leo atoe kionjo chake kimoja tu kidogo, hata kama usipovua, hebu jaribu kidogo ututunishie misuli, fungua kidogo hapa, alafu tutunishie misuli kidogo tuone, je, imo? Kamera tulia wewe.
Umeng'ang'ania.
Fungua tuone. Akudadadiki. Anakufa mtu.
Ah, jata.
Unajua hata yani dancer, mwanamuziki waga wanatoka from wewe kwenye interview unaenda tu hivi hivi unazungumza tu.
Eh?
Wewe mtume nasema ya Rabbi.
Mungu wangu. Basi bwana.
Cameraman unamuona vizuri kweli?
Unaniona? Sasa yani bila kutuna, you can see what I got.
Bana.
Eh?
Na mtazamaji, kama unaona hichi ni kifua, usije ukafananisha vitu vingine. Hiki ni kifua na huyu ni binadamu, kichwa hiki hapa. Sasa na huu ni msuli ambao ukifananisha na wa kwangu kidogo inaweza nikaingia mara kadhaa. Na huu ni mwili. Bwana cameraman, shuka chini hapa. Sasa huo mguu, huo ni mguu bwana. Can I show my leg? Ah, zamani
Mimi nataka kwanza kuongea na mke wako aisee. Upendo uko wapi?
hapo. Na huu ndio ile style ambayo unaita shock up. Ah, shock up ni nini?
Hii inaitwa side chest.
Side chest.
Everybody who coming in this contest, they have to stay focused because the lion is back.
Karibu sana.
Ungekuwa kwa mfano kipindi kile bungeni kule kwa Mama Makinda, tungeza tu asante waheshimiwa wabunge, tunaye mama yetu, mama nani? Mrs. Nyakasha, makofi kwake tafadhali. Karibu sana, karibu sana. Ana good smile.
Yes.
Wabunge tena makofi mengi kwake. Alafu ni strong woman.
Unajuaje kama ni strong?
Jamani, tulia kwa we, kukaa na mtu kama huyu ni hatari mno.
Kwa sababu ya kuishi na kipande.
Mpigeni makofi mengi tena tafadhali. Karibu sana mama.
Asante.
Kwanza subiri kwanza. Yaani kwa muonekano, yani una smile vizuri, yani the way unakaa, yani kama vile ushawahi kuwa miss labda au umepitia pitia mambo ya urembo. Niko sawa?
Uko sawa kabisa.
Kweli?
Yeah, mimi ni Miss Intercontinental mwaka 2006, Miss Queen Beauty 2006, Miss Black Beauty 2006 na niliwakilisha Tanzania Bahamas na South Marekani.
Ha? Hatari. Hongera.
Mwingine angekuwa amewasilisha Bahamas Marekani hapo, tungemwona kwanza kavaa tofauti. The way he talk, like nini nini, lakini yani anaongea vile vile.
Safi sana, nimefurahi sana. Hey, ulivyoenda Marekani ilikuwaje kuwakilisha nchi?
Beauty.
Ulifika labda level gani?
Mimi nilifika level ya kimataifa, nilikutana na wasichana kutoka dunia nzima.
Okay.
Ilikuwa worldwide competition.
Na ukachukua nafasi ya ngapi?
Nilishinda nafasi ya 20 Africa, msichana peke yangu nilipita.
Wewe unamuelezeaje Nyakasha? Yaani ni mwanaume wa aina gani?
He's very honest person. He's decent and he know what he's supposed to do. He knows his responsibility. A man is supposed to know his responsibility. That's the first thing. Lazima kwanza mtu ajue kama mwanaume anasimamaje kama mwanaume sehemu yoyote ile.
Kizaramo.
So ni mwanaume ambaye anajielewa na anajua nini maana ya kuwa mwanaume. Anajielewa kama mwanaume.
Anajua majukumu yake kama baba, kama mume.
Anajua kama baba.
Support yako kwake kuhusiana na kitu ambacho anafanya.
Usipompa challenge kumsupport, hawezi kumove on kwa sababu unatakiwa umwandae, I mean spiritually, mentally and so psychologically. Ukimdistract tu kwa aina yote, ina maana ata go down.
Unapenda anachokifanya.
Napenda anachokifanya, mimi mwenyewe ni sport person pia.
Tumemuuliza pia kuhusiana na diet yake.
Yeah.
Katushtua hapa kutuambia bwana mama unachemshaga mayai 10 asubuhi.
Zaidi ya 10 kwa kweli.
Nikasema
Zaidi ya 10.
Zaidi ya 10.
Zaidi ya 10 amewadanganya, ni zaidi ya 10.
Kwa hiyo tray moja inaliwa siku mbili.
Kwa mwezi tunatumia zaidi ya tray 6 za mayai.
Watoto wanakula nini wakati yeye anakula mayai yote?
Wanakula sana samaki, watoto wangu mimi wanakula sana nyama nyeupe.
Kwa hiyo nyinyi mnaotukabakaba mitaani, samahani, kuna ajira ambazo zipo za haki, sio mnakaa tu kwa sababu mnakuza miili yenu ili muje kutukaba. Samahani brother no fear anatoa ajira hapa.
Labda dada Monalisa, niseme kwa upande mwingine, mimi mrembo nilikuwa, naomba niseme kwamba mashindano au michezo sio uhuni au ukabaji. Naomba hiyo picha wa Tanzania wenzangu muichukulie kama ni sehemu ya ajira nyingine au ni sehemu ya njia ya kupatia kipato katika maisha.
Sasa unamsikia?
Naomba wazazi manyumbani waelewe hilo swala, wawape watoto wao wawape changamoto, wawape motisha na kuwapa moyo wa kusonga mbele zaidi.
Kweli kabisa.
Yes, ndio maana nimesema muache kutukaba.
Safi sana.
Uza kidogo.
Mwaka huu jamaa akichukua bwana lazima bwana, yani wahenga lakini lazima mbeng, au sio?
Unauza kidogo pale, unauza. Una bang, watoto wa kiume nitakubang.
Yes. Jamani, asante sana. Tutamwona Mr. Tanzania ambaye anakabidhi taji. Je, atakabidhi au ataendelea kuwa nalo mwenyewe? Anything you want to say to your fans?
Can happen.
Mwisho kabisa kabla sijamaliza.
Mwisho.
Mafansi wangu, mimi naitwa Nyakasha Norbert Ntwenya, nafahamika kwa jina la Nyakasha huko kote mtaani, mikoani. Nimejiandaa vya kutosha na nashukuru muda umeongezeka. Nitajiandaa zaidi, yani siku leo ulivyoniona ndani ya hiyo miezi miwili iliyobaki yani nitashindwa kupita hata yani mlangoni nitashindwa kupita. Ina maana siendi kushindana.
Huyu mtu ni mbaya, nyinyi mwoneni wewe lazima.
Oh guys, I'm not going to compete.
He say.
You're going to win.
I'm going to win.
Jamani.
So stay focused.
Haya bwana, asante sana bwana. Shukrani sana.
Habari, karibu katika kipindi cha Kamal Steel Mr. Tanzania 2017. Leo hii nimetembelea gym ya PSPF ambapo Nyakashi Ntwenya aliyekuwa Mr. Tanzania 2001 2002 anafanya mazoezi. Leo hii tutafuatilia hatua kwa hatua jinsi gani Nyakashi Ntwenya anafanya mazoezi, kuanzia jinsi gani viungo vyake vilivyojenga, ikianzia chest, biceps, triceps. Njoo tumuone Nyakashi Ntwenya akifanya mazoezi katika umbo halisi. Sasa tunaelekea kwenda kumpima Nyakashi Ntwenya vipimo vyote vya mwili wake. Tunaanza na chest, chest width 51, biceps 20 and a half, quadriceps 26, calves 17 calves, waistline 36, pamoja na wingi wa packs za tumboni mwake 39, stomach 16 forearms. Tumekwisha pata vipimo vya Nyakashi kwa ajili ya mwezi huu. Sasa tunaelekea kuangalia vipimo vingine vitakavyofuatia wakati mwingine. Kwa hiyo baada ya mwezi kupita, tutamfuatilia hatua kwa hatua kuangalia jinsi gani ameweza kuendelea kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine.
Watu wengi wanaongelea hivyo, lakini sisi tunaweza kusema kwamba yale mashindano madogo madogo ya ndani ya mkoa wetu ndio yanayofanya kutusogeza mbele katika mashindano.
Mtazamaji, karibu katika siku ya pili ya shindano la kumsaka Mr. Handsome, Mr. Photogenic na Mr. Tanzania 2017. Shindano linaloletwa kwako na Pilipili Entertainment wakishirikiana na Tanzania Bodybuilding Federation. Siku ya kwanza uliwaona mamista Photogenic wakija kujiandikisha, lakini leo katika hii siku ya pili ma Mr. Handsome na ma Mr. Tanzania wale wenyewe ambao wana misuli ya kutisha kabisa wapo hapa kwa ajili ya kujiandikisha kwa ajili ya shindano hili. Mimi naitwa Yvonne Cherry Mona Lisa, najua una hamu sana kutaka kuwaona. Mambo vipi?
Poa.
Ah, simama bwana, ujue demo mzuri kama mimi nikiwa naongea na wewe afu nakaa chini rafiki yangu. Unaitwa nani?
Naitwa Obadia Ndabwile okay man.
Okay man.
Yes.
Unatokea wapi?
Natokea mkoani Mbeya, wilayani Kyela.
Wewe. Yaani umetoka Mbeya kwa ajili ya shindano la Mr. Tanzania?
Yes, yani mashindano ya Tanzania nzima.
Yeah.
Yes.
Eh bwana, Mbeya unaogopwa nini? Au kuna zaidi yani Mbeya kushinda wewe?
No, haya ni mashindano kama michezo mingine. Kwa ina maana nikiwepo mimi na mwingine wanakuwepo vile.
Oh yeah? Kutoka Mbeya, au sio? Green City anawakilisha. Una uhakika utashinda?
Ya, swala msingi ni hivyo, na hakika ninashinda.
Na kama sasa kwa mfano umeshindwa sasa, unarudi vipi Mbeya?
No, haya ni matokeo, mshiriki yoyote lazima akubaliane na matokeo, na swala la msingi unapojiandaa vizuri na maana unajiandaa kushinda. Na mimi nimejiandaa kushinda shindano hili la heshima kwa Tanzania.
Cool. Kutoka Mbeya bwana, umeona mshiriki. Jina lako?
Naitwa Kulwa Hamisi aka Midayo.
Midayo?
Yeah.
Is AKA jamani. Kulwa unatokea wapi?
Natokea Dar es Salaam.
Sehemu gani?
Kigamboni Twa Moyo.
Ah, huko napajua. Vipi huko huko nasikia unaogopewa sana Kulwa.
Sana sana naogopewa sana.
Kwa hiyo hapa kuna mtu akukusumbua hapa ulipoona?
Hapa nilivyoona hamna mtu akunisumbua.
Kwa hiyo wewe ndo Mr. Tanzania.
Mimi ndo Mr. Tanzania.
Hongera sana bwana. Mzima?
Yeah, niko poa.
Bwana, hatari, una kilo ngapi?
Na kilo 84.
Ah, unishindi mimi na kilo 80.
Okay.
Unabisha?
Ah, siwezi kubisha kwa sababu wewe pia ni binadamu.
Okay, Mr. Tanzania 2017. Ushamuona hapa?
Bado.
Hujamuona bado?
Sijamuona.
Kwa hiyo hata wewe sio Mr. Tanzania.
Mimi ni Mr. Tanzania.
Unasema hujamuona? Eh? Ulivyosikia kwa mara ya kwanza Mr. Tanzania 2017 ulikuwa unatarajia nini yani kukutana nacho?
Natarajia kwanza pia ni ushindi.
Ushindi?
Ya, kuwa mshindi. Na vitu vingi tu.
Kila mtu mshindi hapa, si balai. Mambo vipi?
Poa, ni aje?
Safi kabisa, mzima.
Mzima.
Naongea na nani?
Naongea na Boni Bernard Simbea.
Kutoka wapi?
Kutoka Tunduma, mkoani Songwe.
Tunduma?
Ndio ya.
For real?
Yeah.
Umekuja na usafiri gani kutoka Tunduma?
Nimekuja na basi.
Hatari jamani. Hatari, hatari. Bwana, unafanya yani toka umeanza kufanya mazoezi ni muda gani yani umekuchukua mpaka kuwa hivi?
Okay, niseme nimechukua muda mrefu sana.
Okay.
Ndio ya.
Kama miaka mingapi?
Kama miaka 7.
Miaka 7. Ila mwaka huu miaka yote 7 ile inalipwa.
Yeah, na uhakika, ndio, na uhakika.
Si ndio?
Ndio.
Okay, sawa bwana. Hiyo ndio Mr. Tanzania 2017. Umepata kuwaona baadhi ya washiriki. Wadada wazuri hapa wako tayari kwa ajili ya kuandikisha. Hey.
Mambo.
Poa. Hii ni nini sasa kwa mfano?
Hizi ni badges namba ambazo watazitumia the last day kwenye prejudgment ya Mr. Tanzania, Mr. Photogenic na Mr. Handsome. Watazitumia as labels kuonesha washiriki wakiwa wanapita. Like mshiriki namba 47 atapita yuko na badge yake ili kumwakilisha ni nani. That's all, tutatumia hivyo.
Okay, kwa hiyo tutakuwa tunawafahamu kwa namba zaidi.
Kwa namba zaidi.
Okay, sasa mbona zimekaa tu hapa wenyewe vipi?
Wako on the way, wanakuja. Baadhi washachukua like the places ambazo ziko empty and the others wanakuja on the way. So we are on process kufanya.
Kwa hiyo sasa hivi wapo mpaka 100.
Yeah, walofanya registration wako 100.
Lakini wanaweza kaongezeka.
Yeah, sure, wanaweza kaongezeka wengine.
Haya bwana, asante sana bwana. Umeona usajili badge nini na nini, watu wanapita watambuliwa kwa namba zao. Hii ndio Mr. Tanzania 2017 inayoletwa kwako na Pilipili Entertainment. Bado niko na Mr. Tanzania 2017. Mwenzangu unaitwa nani?
Mimi naitwa Godfrey Kajengire.
Kutoka?
Kutoka Mbeya.
Mbeya kuna mwamko kwa hatari.
Ya, mimi naitwa Joseph Filipo, natokea Mbeya mjini.
Naitwa Abel Gibson Mwakatenya kutokea mkoa wa Songwe Tunduma.
Hivi nyinyi watu wa Mbeya mmeambizana nini mje kuchukua hela Dar es Salaam eh? Mmeambizana?
Kabisa, yani unajua Mbeya bwana ni kama asili ya huu mchezo. Kwa hiyo na sisi wenyewe ndio hivyo.
Asili ya huu mchezo kweli Mbeya.
Yani huu mchezo kuanzia makaka zetu, mababu zetu walikotoka, yani wametuachia ile spirit ile ya vyuma. Kwa hiyo tukiingia gym tunakumbuka ile memory kwamba lazima tufanye vizuri.
Eh bwana, historia hii. Hii historia nzuri sana nilikuwa sijui.
Yeah, yani yeah.
Na kwenu huko?
Ni kwetu yani ukisikia mkoa wa Songwe Tunduma, hani kunasifika kwa mazoezi mengi ya viungo, ya vyuma, yote yanakuwa yani ukifika Tunduma tu, kwa utakutana na watu vijana wote wako busy wanafanya mazoezi, wanafanya kazi, ukisikia fikia Tunduma.
Wow. Yeah, ni nzuri sana unajua. Watu wengi wanajuaga kila kitu tu Dar es Salaam, lakini mwaka huu inawezekana shindano la Mr. Tanzania likaenda mkoani. Lakini subiri kwanza, ujue watu wa Mbeya huko Songwe, si wapi huko Tunduma huko wanasemekana yani wako vizuri sana kwenye mmeaga.
Yani unajua watu wengi wanaongelea hivyo, lakini sisi tunaweza kusema kwamba yale mashindano madogo madogo ya ndani ya mkoa wetu ndio yanayofanya kutusogeza mbele katika mashindano. Na ndio maana unakuta hata kaka zetu waliotangulia walitokea Mbeya, kwa sababu Mbeya hata mashindano ya taifa yanaposimama, wao sisi Mbeya huwa tunaendelea na mashindano.
Kwa hiyo Mbeya kumbe kuna kuwa na mashindano, si ndio?
Yeah, yani Mbeya mashindano kwa mwaka huwa yanatokea mawili matatu. Kwa hiyo yani yanatupa ile hamasa ile ya kuendelea na mazoezi yani. Na walimu wetu wakiendelea kutusimamia mazoezi. Na hii kuhusu kwamba si Uchina nini, yani sisi tunaangalia chakula na mazoezi.
Okay.
Yeah.
Na kwenu huko ulipotoka kuna mashindano?
Tunduma, kwani kwa Tunduma ni hamasa kubwa sana, nahamasisha watu kwa ajili ya kufanya mazoezi sana Tunduma. Ukisikia Tunduma ni lazima watu ufanye kazi, ufanye mazoezi na ujenge familia yako.
Aya, sasa swali moja hivi. Huko kwenu kwenye hayo mashindano hayo, wewe ushawahi kushinda?
Mimi sijashinda.
Wewe?
Mimi nimetoka nafasi ya pili, ya tatu.
Mimi nafasi ya 4.
Sasa kama huko mlishindwa hapa mtaweza? Hamwezi.
Kwa sababu unajua challenge iliyokuwepo ndani ya mkoa wetu, anayechukua namba 1 Mbeya ndiye champion wa Tanzania. Kwa hiyo kuna kazi kubwa kwamba utakapofika nafasi ya tatu au nafasi ya pili, yani wewe unaweza kuwa namba 1 wa Tanzania.
Kama Mr. Tanzania. Haya bwana, watu wanajinadi namna hiyo bwana. Wewe alikuwa namba 2, inawezekana ndo akawa namba 1. Jamaa naye umeona eh? Haya bwana, hii ndo raha ya Mr. Tanzania. Asante sana bwana, kila la heri bwana. Au sio? Mimi nitakuwepo tu hapa siku ya mwisho nione nani anaibuka Mr. Tanzania. Unaitwa nani?
Naitwa Noah Chembe aka KTZ.
Hizo AKA sasa. Alafu jamaa, wewe si jamaa ulikuwa kwenye Mr. Photogenic na huku pia upo.
Yes. Ndio.
Unaitwa nani vile?
Naitwa Mohamed Sheri.
Na huyu naye. Alafu nyinyi mnataka mchukue vyote, mchukue nyinyi tu. Eh?
Kwa sababu vigezo tunavyo, si unajua.
Kweli lakini mazoezi umechukua muda gani yani kujenga mwili kama huu?
Kujenga mwili kama huu inaelekea miaka 7 sasa.
Miaka mingapi?
Mimi miaka 8.
Miaka mingapi?
Miaka 10.
Kila siku mnafanya mazoezi?
Kila siku. Kasoro Jumapili tu. Kasoro siku hii katika wiki.
Hatari. Na mkifanya mazoezi mambo mengine mnafanya kama hivi?
Yeah, kama kawaida kwa sababu ni sehemu ya maisha.
Hilo swali la kizushi lakini. Eh? Ehe. Kwa mfano sasa mimi kama nikiwa natengeneza tumbo naambiwa oh, sijui usile nini usile nini. Wewe ukiwa unatengeneza mwili na mazoezi unakula nini?
Yes, mazoezi napo lazima upange diet. Ni chakula ambacho tunaenda tunakula kwa mpangilio, sio kila kitu tu unakula. Hapana, tunapanga diet.
Mimi ndo nataka nijue hiyo diet. Asubuhi wewe unapiga chai nini?
Asubuhi naweza nikapiga oats na brown bread.
Mzima ule mkate?
No, labda slice 3.
Wewe unakula nini asubuhi?
Mimi asubuhi nikiamka nagonga ulezi.
Aha.
Then naenda Bakuli moja.
Bakuli ngapi? Aha.
Then naenda gym.
Aha.
Nikigeuka tena nagonga miogo na viazi vya kuchemsha na samaki wa kukaanga.
Aha. Samaki wangapi?
Samaki wawili.
Acha wewe.
Amina.
Wewe rafiki yangu hela watu wapi?
Mimi nafanya kazi kwa sababu mambo yetu kama haya.
Wewe msosi
Usiku nafanya kazi weekend, Jumamosi, Ijumaa Na kesho.
Basi, basi, basi. Chai yako ikoje?
Ya chai, ugali, dona.
Asubuhi?
Ya asubuhi.
Asubuhi ugali dona Na nini?
Ya. Na chai tu.
Bwana, ugali dona na chai bila kitu chochote.
Yaani ugali mkavu afu chai ule au bwana huyu anazingua. Anyway bwana, safi sana. Kuna vitu vyote hivi vya ziada ambavyo mnatumia sasa kwa ajili ya mwili ukiacha chakula.
Ya, ukiacha chakula tunatumia protein. Protein ni sehemu ya mazoezi.
Sasa kama mimi sijui protini napata wapi mimi hiyo?
Zipo zinauzwa sehemu zinazouza vifaa vya gym, protein zinauzwa.
Okay. Na wewe pia hivyo hivyo.
Ni hivyo hivyo. Muhimu kutumia protein.
Mzee wa dona?
Ya, dona hiyo hiyo inatosha, mimi hiyo hiyo dona.
We dona tu.
Mi dona.
Na mchana pia?
Mchana kama kawaida dona hiyo.
Haya bwana, asante sana bwana. Kila la heri bwana. Mimi kuanzia sasa hivi bwana, mimi nikitaka kutengeneza mwili nini asubuhi dona, dona chai, mchana dona. Haya bwana, asante sana Mr. Tanzania 2017.
Kwa ajili ya kupata kila linalojiri, tafadhali subscribe katika chaneli yetu na ubonyeze link inayojitokeza ili kufurahia video zaidi.